Sana ni Juma Kasim Nature, mwanamuziki kutoka Temeke, Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Nikiwa nimezungumza naye kwa njia ya simu na jinsi alivyopokea habari na taarifa ya kifo cha Mandojo na yeye jinsi alikuwa akimfahamu Mandojo.
Mm. Mm.
Kumbe Juma Nature ndio mwanamuziki ambaye alianza kuwaona Mandojo na Domokaya kule Arusha.
Mm.
Alikwenda kwenye show akiwa yeye na Prefunk Majani, na baada ya kuwakuta walikuja backstage, kwa maana wasanii unajua wanakaa backstage kabla ya show, wale wakawa wamekuja wakawa wanampigia gita huku wakiimba.
Mm. Eh.
Juma Nature akawaambia mna kipaji sana, mnabidi mfunge safari kutoka Arusha kuja Dar es Salaam.
Mm. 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 Kije kionekane. Kije kionekane nyinyi.
Na mkifika Dar es Salaam mimi nitawapeleka kwa Majani na mtaenda mtarekodi.
Mm.
Ndio akaja pale na Majani alivyopigiwa ngoma akaona jamaa wapo, ndio akawapa nafasi ya kurekodi album yao nzima, Mandojo na Domokaya.
Mm. Mm. Mm.
Ndio akawa wanatoka sana, ngoma yao inaitwa Nikupe.
Naam. Mm. Mm.
Unaona bana?
Naam.
Hiyo ndio ngoma yao ya kwanza. Juma Nature huyu hapa nilikuwa nimezungumza naye kwa njia ya simu na amefunguka kuhusiana na taarifa alizozipata na jinsi ambavyo alikuwa na mshtuko mkubwa. Lakini kabla ya taarifa hii niliona clip moja ambayo ikiwaonyesha wasanii wote wakubwa.
Mm.
Walikuwa, nimemwona Juma Nature, nimemwona Inspector, nimeona wasanii wengi Mandojo na Domokaya, na nikawaona wakina Mr Blue wengi, wakina Matonya walikuwa kwenye gari moja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa mujibu wa Juma Nature wananiambia walikuwa wanakwenda Arusha, nia na madhumuni ni kuirudisha Bongo Flava ilivyokuwa inataka, lakini nia na madhumuni ni kurudisha Bongo Records ya Prefunk Majani.
Mm. Mm. Mm.
Juma Nature anafunguka, tumsikie hapa. Huyu hapa mwamba kutoka Temeke, Dar es Salaam.
Bwana Juma Nature, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Basi pole kwanza na msiba.
Tunashukuru bwana, umepoa.
Baba, taarifa ya kifo cha Mandojo ilikufikia ukiwa wapi?
Nimesikia nikiwa Arusha, nikwenda kushuti kule.
Na taarifa zilifikaje kwako? Kwa maana nini umeambiwa chanzo chake labda cha kifo chake?
Mimi nimesoma kuna vyombo vya habari tu kwamba inasemekana alikuwa na ugomvi si na waifu wake, hasa akaondoka akaenda chachi, alimwaga rafiki yake wa karibu kwamba anaenda kanisani, anaenda kutubu.
Ndio.
Sasa alipoenda kanisani pale kulikuwa kuna walinzi sasa sijui alifanyia mwizi, ndio hivyo wakamwitia mwizi, ndio ikawa hivyo.
Pole sana.
Tumepoa bwana.
Lakini wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao uliofanya nao kazi Mandojo na Domokaya, kwa maana nyimbo ni aje ambayo ilitamba sana, lakini pia mmekaa kwenye game kwa muda mrefu. Labda ulikuwa ukimfahamu vipi Mandojo, utendaji wake wa kazi na ukaribu wako wewe na yeye?
Yeye nimemfahamu Arusha kipindi ambacho mimi nilienda kwa albamu yangu Uzinduzi wa Ugali, walikuwa bado wadogo.
Ndio.
Mimi nilivyowaona wanapiga gitaa nilivutiwa nao na Majani, ikabidi nimwambie Majani wadogo wazuri wanaweza kusaidia kitu mbeleni Bongo Records. Kwa hiyo watu wabidi tuwabebe tuondoke nao Dar es Salaam, ndio ikawa mwanzo mpaka leo
Labda tangu mfanye kazi na mpaka umauti unamfika, labda tuliona kwenye moja ya clip mkiwa mnaelekea Arusha kama sikosei, mkiwa wasanii wengi sana wa zamani, labda mlikuwa mnakwenda show gani?
Bongo Records. Sisi tulikuwa tunakwenda kutengeneza mazingira ya kurudisha nani Bongo Records again, ambayo nadhani itaanza muda sio mrefu, yaani kama kumesikosei ni mwezi ujao kushana zinaanza.
Ndio. Ndio.
Huyo ni Juma Nature akiwa anazungumza kwa njia ya simu jinsi ambavyo alipokea taarifa ya msiba wa msanii mwenzake Mandojo na jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu.
Mm. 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 Nimesikia hapo mke wake, nimesikia kama ametajwa mke wake, walikuwa na ugomvi na mkewe.
Inaonekana kuwa na ugomvi nyumbani, akaamua yeye kukimbilia kanisani. Kanisani walinzi walikuwa wamfahamu, wakampigia kelele za wizi kwa mujibu kwa jinsi ambavyo tumesikia hapa.
Na ilikuwa ni usiku, ilikuwa mchana, manake kama ni mchana mtu atakupigiaje kelele ya mwizi?
Na inawezekana ikawa ni alfajiri, yani ni usiku fulani hivi.
Da.
Unaona bana? Kwa hiyo jinsi ambavyo walipigiwa kelele za wizi na watu wa kutazama huyu ni nani, kama unavyojua Watanzania walio wengi na wanachokifanya sio kitu sawa, wanachukua sheria mkononi, kupigwa, kuja kustuka, kumwangalia vizuri, jamani si msanii huyu, ndio anamkimbiza hospitali.
Mm. Wanachukua sheria mkononi. Mm. Hospitali.
Juma Nature anaendelea kuzungumza hapa kwa namna moja au nyingine. Tuendelee kumsikia Kibla Juma Kasim Nature, mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Temeke, Dar es Salaam, long time kwenye kundi la Walume Ndago kwa maana ya familia ya Temeke, lakini sasa anafanya kama solo artist, lakini pia yupo kwenye kundi la TNC. Sijui unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa maana ya Juma Nature, Temba na Chege.
Temba na Chege. Mm.
Huyu hapa mwamba anaendelea kuzungumza.
Na labda kama uliongea naye kwa mara ya mwisho kabla ya kifo chake, mlikuwa mnazungumza kuhusu nini ukiachana na Bongo Records kurudi kwake?
Tuliongea mambo mengi kuhusiana na maendeleo ya baadaye na jinsi gani tunatakiwa tuendeleze gurudumu letu, kwa sababu Wakongwe sisi tunatakiwa tufanye, tumefanya vizuri sana, kwa maana lazima tuko bado tunakubalika. Tulikuwa tunaongelea mazingira. Of course mara mwisho tuko wote tunarudi, tumerudi wote pamoja, tumelala hoteli moja mpaka tunarudi nani huko majumbani mwetu. Yeye tumemwacha nani, tulimwacha Dodoma, maana tulikuwa tunakosta.
Ndio.
Tulimwacha Dodoma kwa sababu Dodoma pale ni kwao.
Labda tangu mjue urafiki wenu alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake Juma?
Yaani wale Mandojo na Domokaya wale wote ni peacemakers, yaani watu wa amani tu, muda wote wanacheka, sijai kuona wakinuna.
Ndio.
Yaani hilo nimelikumbuka sana, na pia nishakakaa nao sana. Walikuwa wakija toka kipindi hicho wamekuja huku Dar es Salaam kwa Majani, walikuwa wanatembelea nyumbani, tunakuja wanakaa kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi, tunafanya mazoezi, wanapiga nani magita nini, watu tunaimba hivyo.
Pole sana Juma Nature, najua ni msiba ambao umekugusa sana.
Mbele yake nyuma yetu. Mimi nimejisikia uchungu sana mara baada ya kupata taarifa hizi, lakini ukija upande wa pili ni Mwenyezi Mungu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akipenda mtu wake huwa anamchukua bila kipingamizi. Sisi tuzidi kumwombea inshallah, Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu ya kaburini.
Asante sana Juma.
Poa mwanangu Gabi.
Huyo ni mwanamuziki Juma Kasim Nature.
Kibla katupa maneno mazuri. Sikutarajia maneno yao kutoka kwenye kinywa chake.
Juma ni Muislamu kweli kweli, Mama JJ.
Kweli.
Umuonavyo sivyo roho yake ilivyo.
Tuseme ina lillahi wa ina ilaihi rajiun.
June. Bwana Mandojo ametutoka na tumemsikia Juma Kasim Nature jinsi alivyomzungumzia, jinsi alivyofanya naye kazi, lakini taarifa alizozipata na jinsi ambavyo ameumia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kushika kijiti cha kuwaonyesha njia ya kupita kwenye game ya mziki wa Bongo Flava.
Na ameumia. Ni kweli.
Kwa maana wakati Juma Nature anawachukua hawa, Juma Nature wa moto sana. Unaona bana?
Kipindi cha ugali
Na ilikuwa sio rahisi kwa msanii mchanga kupata nafasi ya namna hiyo.
ya kuongea
Msanii mkubwa akakwambia njoo Dar es Salaam, njoo kutane na P-Funk Majani.
na Juma Nature tu kwanza.
Na kuingia kwa Majani ilikuwa sio mchezo. Mama JJ, sio mchezo.
Sasa hivi studio kila kona.
Babu unakuja kufanya nini babu, muda wako bado. Majani hana mbwembwe. Yaani ile kanyoosha maelezo.
Nasikia watu wamekula makonzi sana ba.
Majani anachelewesha. Lakini hawa jamaa Majani alikuwa na talent, alikuwa yeye mwenyewe ana appreciate kile ambacho kama unacho kweli.
Lakini Gabi, huoni mziki wa zamani ulikuwa umejaa?
Umejaa.
Wa sasa hivi mwepesi.
Umeona mwepesi?
Mwepesi mno.
Wewe naye unawaambiaje maproducer sasa hivi?
Wenyewe si wanajua.
Kwamba mziki wao mwepesi.
Zamani
Na Mama Jeje, nikwambie kitu.
wewe mwenyewe unajua kama mwepesi.
Mimi jana nilikuwa uwanja wa Taifa, na mara nyingi nimeenda uwanja wa Taifa. Nimeenda kwenye tamasha la Simba Day, nimeenda tamasha la Yanga Day, nimeenda nusu finali ya Yanga na Simba, nimeenda kwenye mshindi wa tatu Costi na Simba, nimeiona finali Azam na Yanga. Kwa maana ile sound zilizofungwa pale, wale madj walikuwa wanashuka pale, yani mziki ambao ulikuwa unapigwa kwa asilimia 65 ni mziki wa zamani, na watu walivyokuwa wakiupokea. Waga mimi nashangaga kuona kwamba watu wanasema wasanii wa zamani wamefulia, lakini mbona kwenye club, mbona kwenye matamasha makubwa ngoma zao zinapokuwa zimebonyezwa na ma DJ ndio zinarusha kuliko hata wasanii wa sasa hivi.
Nyimbo zao eti ndio nyimbo zao zina Ndio watu kunakuwa na ile la vibe lile.
Yani kuna kitu cha kufanya, wapewe maua yao.
Basi wapewe maua yao. Afu na kuna kingine wasio wanazungumziwa vizuri wakiwa wamekufa. Kwa mfano kama hivi Mandojo anazungumziwa amekufa na watu wengi sasa hivi.
Zitapigwa nyimbo sana, alifanya makubwa.
Lakini sasa walivyokuwa wamekaa kimya, amepotea, hamna lolote. Kwa nini watu wapewe maua yao wakiwa hai?
Na kupotea kwa mtu maana yake ni nyimbo yake uisikii, si ndio? Lakini ukija kuisikia kama itakufurahisha, maana yake huyo mtu apewe nafasi.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi watangazaji pamoja na radio
Sema, sema, wapige, wapige.
DJs, yani sisi watangazaji pamoja na radio DJs lazima tuwazungumze vizuri wasanii wakubwa ambao wamechonga barabara kwenye mziki huu wa Bongo Flava na kufanya tasnia ya Bongo Flava kuwa hapa ilipo.
Ni kweli. So
Yani wapewe maua yao. Kama ngoma ina ladha bado kwenye masikio yetu, kwa nini isichezwe?
Naye mwenyewe akapewa maua yake.
Kama msanii yupo, kwa nini isipigwe nyimbo yake ili apate show? Matokeo yake zinakwenda kupigwa kwenye hayo maclub na hao wasanii wanakuwepo hawapo, watu wanaenjoy, wanaingia kwa pesa, lakini msanii hafaidiki chochote.
Wana enjoy. Hafaidiki.
Tuliangalia kwa macho mawili matatu, sio tu tuseme kafulia, kafulia, sio je tunawasupport.
Mbona nyimbo zake mnapiga?
Yani sisi kama radio presenter tuna support, kama DJ
Na wasapoti.
Na sapoti?
Mna support au mnapiga tu baadaye watu rusha ile ngoma imekupa sifa kweli? DJ umepiga, umepiga Jirushe, umesikia bwana Feruzi, umepiga nje ndani, umesikia Gangwe Mob, sijui umepiga sijui Simulizi la Ufasaha, au umepiga zako sijui Jinsi Kijana, umemsikia Juma Nature, umepiga sijui Yendo Yeye, umemsikia Duli, umepiga Zeze, umemsikia TID na wasanii wengine. Lakini wewe ndio unapata CV kwamba ulipiga nyimbo nzuri.
Lakini wenyewe
kumbe ni nyimbo nzuri, lakini tunawakumbuka
wakifa
au tunawakumbuka wakidedi.
Ndio kama hivi sasa.
Bana, mmoja kati ya wanamuziki ambaye pia amelia kwa uchungu na kuzungumza jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu Mandojo ni Prince DULLY SYKES, mwanamuziki ambaye alitoka kwenye ngoma yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Julieta. Amezungumza alipopata taarifa ya kifo cha msanii mwenzake Mandojo. Dully huyu hapa.
Mambo vipi Dully?
Fresh, alhamdulillah.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Namshukuru Mungu.
Taarifa ya msiba wa msanii Mandojo labda imekukuta ukiwa wapi?
Nimekuta ni jana, nimeamka tu, kuna dada mmoja anaitwa Nasra ndo ameniandikia message kuniambia Mandojo amefariki.
Ndio.
Na wakati naingia kwenye gari kuelekea mjini nikaona kwenye page ya mitandao.
Ndio.
Kwenye page za mitandao.
Na taarifa zimekuja kwamba kifo chake labda kimesababishwa na nini?
Sasa kama watu wanavyosikia kwamba kapigwa, sijui nasikia. Mimi sina uhakika, nimesikia na sijashuhudia. Ila kwa taarifa ambayo nazisikia kwamba amepigwa.
Enzi za uhai wake, labda kama mliwahi kuzungumza mwishoni mwishoni kabla ya kifo chake, mlikuwa mnazungumza kuhusiana na nini?
Nimesahau. Ila ni mtu ambaye mcheshi, alikuwa ni mtu mpole sana, mtu wa story, mtu hana tatizo, mtu ambaye anapenda kukaa na watu na kuongea vizuri. Sasa sijui ilikuwaje mpaka hizo taarifa tumezisikia amekufa kwa kupigwa. Nimesikitika sana na jana kusema kwamba mtu mpole vile, mtu ambaye ana upendo na watu, anapigwaje na yani anakufaje vile? Nimeshangazwa na kifo chake kiukweli.
Labda kipindi ambacho anafanya kazi ya muziki kama vile ambavyo alikuwa amehaso kwa muda mrefu kwenye game, alikuwa ni mtu wa namna gani Mandojo?
Hivyo ni mtu mpole, anapenda tu kuongeongea na watu, ni mtu ambaye anapenda kucheka, yani hakuwa na matatizo na watu. Ni yani ndio maana nimekwambia nimeshangazwa hata pia na kifo chake, yani kimenishangaza.
Pole sana. Neno lako ni lipi kwa msanii mwenzako ambaye ametangulia mbele ya haki na kumwacha msanii mwenzake kwa maana ya Domokaya yuko peke yake wakati alikuwa akifanya kazi kwa pamoja?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu, Mungu amrehemu, kwa sababu yeyote anayekufa basi aombewe rehema.
Huyo ni DULLY SYKES, mwanamuziki wa Bongo Flava, na huyu ndio alibadilisha Bongo Flava kutoka kwenye hip hop au na kuileta kwenye kuimba, mwenye muziki wake wa Bongo Flava. Julieta nakupenda. Bana, tali noma sana. Huyu ni Dully kama Dully, au sema akafanya mambo mengi makubwa mazuri. Sisi sauti zetu zinakwama kwama au bibana, lakini wewe mwenyewe ananyoosha.
Anabaruza.
Na amefanya mangoma mengi sana Dully. Na ana heshima kubwa kwenye Bongo Flava. Amezungumza jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu marehemu Mandojo, na amesema kwamba alikuwa ni mtu mpole, mnyenyekevu, lakini pia mwenye upendo sana, na ameshangazwa na kifo hiki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inasemekana kwamba amepigwa mpaka kifo chake. Unaona bana? Kwa hiyo wasanii wamepokea kwa uchungu, wamepokea kwa majonzi.
Watu wana imani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.